Bana, tayari kikosi cha Simba Sport Club kimekwisha kutoka ambacho kitaenda kuvaana na timu ya Mtibwa Sugar kutokea kule mji kasoro bahari, inaizungumzia Morogoro. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis, niko hapa kukuletea kikosi kamili cha Simba Sport Club ambacho tayari kimeaminika na tayari tunachowapa kama ilivyo ada yetu. Basi sisi kazi yetu ni kuweza kukusogezea habari pale tu ambapo tunaipata. Basi siku hii hapa ya leo Simba Sport Club kupitia kwa mwalimu mkuu wao namzungumzia Veni Vandenbroeck ameweza kutoa kikosi kama kifuatacho: Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Joash Onyango, Kennedy Juma, Jonas Gerard Mkude, Bernard Morrison, Mzamiru Yassin, John Raphael Bocco, Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone. Lakini wachezaji wa akiba siku hii hapa ya leo, golini yupo Beno Kakolanya, David Kameta, Ibrahim Ame, Saidi Ndemla, Ibrahim Ajibu, Meddie Kagere pamoja na Francis Nyambura Kahata. Ndicho kikosi ambacho kinaenda kuivaa Mtibwa Sugar siku hii hapa ya leo. Kama nilivyokuambia pale golini amewekwa Aishi Manula, lakini mabeki wa pembeni amewekwa Kapombe pamoja na Tshabalala, mabeki wa kati ameweza kuwekwa Onyango pamoja na Kennedy Juma, huku viungo wa kabaji basi akiwekwa Mzamiru Yassin pamoja na Jonas Gerard Mkude, kadhalika washambuliaji viungo washambuliaji amewekwa Morrison, Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, lakini anayemalizia striker kamili amewekwa John Raphael Bocco ambaye ndo captain wa mchezo siku hii hapa ya leo. Bado ameendelea kusugua benchi, namzungumzia Meddie Kagere. Je, anaweza kuwa top score ama vipi? Unaweza pia ukaniambia hapo kikosi chako wewe hichi nilichokusogezea umekipokea vipi? Unahisi ni kikosi cha ushindi ama imekaa vipi? Ni Mtibwa mbele ya Simba Sport Club mzunguko wa pili. Simba je, siku hiyo pia leo endapo tu wataweza kuchukua pointi 3 na magoli zaidi ya mawili basi watakuwa pale top. Naizungumzia atakuwa ndo kinara wa Vodacom Premier League mpaka pale ambapo KMC itacheza na tuone wao wataweza kufanya nini. Lakini siku hii ya leo anatakikana basi aweze kushinda magoli kwa sababu akishinda tu kwa magoli machache bado Azam ataendelea kuwa pale kileleni mwa msimamo mwa ligi kuu, kwa kuwa siku ya jana pia aliweza kuondoka na pointi 3 mbele ya Coastal Union. Bwana, nipende kukushukuru, wacha tusubiri saa 10 kamili za jioni, mchezo utaenda kupigwa katika viwanja vya Jamhuri mkoani Morogoro, ambapo tutapata kushuhudia mtanange huu hapo live kabisa kupitia Azam. Utapata kushuhudia mengi, lakini pia Dream Online TV tutaendelea kuletea updates zote zinazoendelea katika michezo ya siku hii hapa ya leo. Endelea kuwa karibu na sisi, lakini tu niseme tu all the best kwa timu zote ambazo zinaenda kushuka dimbani siku hii hapa ya leo. Tunachotaka sisi ni mpira wa kuenjoy na ndicho ambacho mashabiki wanakitaka. All the best kwa wote. Dropisha comment yako hapo. Hii hapa ni Dream Online TV. Usisahau tu kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi. Dream Online TV tunakuambia we live, we love.